Nitampisha.
This is how we have spread the investment through the 9 constituencies within Bungoma County. And you can see the same number we have talked about of 1.8. Today we are in Mount Elgon. You can see this constituency is going to get 108, and we are going to be able to implement 26 projects, and we are going to connect close to 3,000 customers. Just like I've said, you can see we have the primary schools here, we have churches. The project is going to cost us about 10 million shillings, and you can see we are going to connect close to 108 customers, within which, of course, and for the better agenda, Your Excellency, we are supporting some of the critical infrastructure for government, like the affordable housing, the KIPES, and therefore we are bringing about socio-economic development in our rural areas. We are creating youth employment, Your Excellency, because when we have the contractors on the ground, they employ our youth within the vicinity. And therefore, we are leaving money with the pocket of our youth around here. We have improved our education standards because our children are able to get more study times. And we have actually been able to follow some schools and we have seen improvement.
Wadi ya Khalaba. Kwanza kabisa ningechukua fursa hii kuweza kukaribisha rais na msafara wake katika kaunti ya Bungoma na mkoa uliokuwa magharibi wa zamani in general. Lakini ningependa kuzungumzia tu kwa hii ziara ya rais kwa kuja kwa kaunti yetu ya Bungoma. Tulifurahi kwamba kama baba wa taifa anakuja kututembelea na pia azindue miradi ya maendeleo ambayo itaweza kusaidia watu wetu. Lakini kwa hii ziara yake tumeona anafungua madarasa ambayo yamejengwa na Safaricom Foundation. Even the other time alipokuja kule Naitiri tena ilikuwa ni madarasa ya Safaricom Foundation. Sasa tunashangaa anakuja kufungua miradi ambayo serikali yake kuu inafanya, ama pia anafungua miradi ambayo kweli serikali yake haijachangia ama haijaweka chochote. Kuhusu hii miradi ingine amekuwa anasema mara mingi anakuja anatuambia kama sisi watu wa magharibi ama kaunti ya Bungoma, anapoondoka hiyo miradi haiwezi malizika. Mimi hapo naona rais ziara yake kila mara akija katika kaunti yetu inakuwa ni siasa tu. Watu wanalalamika pale chini, na sisi tuko viongozi wa mashinani hapa chini, tunasikia kabisa watu vile wanaongea. Rais akuje na lengo ya kuzindua miradi ambayo itatekelezwa imalizike, sio kukuja tena kufungua ile kaunti inafanya ama vitengo zingine zinafanya. Sisi hapa mkoa wa Magharibi tunaona rais kweli hatufanyii mema. Akienda sehemu zingine, akienda Central, akienda Nyanza, akienda sehemu zingine, miradi unayaona, lakini hapa Magharibi sisi tunashangaa sana, tunashangaa sana. Na vile ameingilia sasa siasa mpaka na unajua kiti cha urais ni kiti ambacho tunaona ni, tunasema national, hiyo ndio the symbol of national unity. Tunaangalia hakuna ofisi ingine beyond ofisi ya rais ambayo nchi yote tunaangalia, lakini kila anapokuja katika kaunti zetu za magharibi huku tunaona rais ni matusi tu, tena anatusi viongozi wetu. Kama jana, mimi niko na masikitiko makubwa sana kwa sababu rais hiyo ofisi, sijui wale ambao wanamuadvise, yeye ni rais wa nchi, lakini sasa ameloa standard ya urais mpaka sasa tunashangaa sababu anaenda personal, lakini cha kushangaza anatusi viongozi wetu. Hasa mimi nilichaguliwa kwa chama cha DAP na kiongozi wangu, party leader wangu Eugene Wamalwa amemtusi vibaya sana, na tunashangaa kama rais huwezi kuja kwa hiyo level Hata mimi wale wananipinga katika wodi yangu siwezi kuenda personal vile rais anaenda hivyo. Advisors wake waangalie, waambie rais, mimi kwa maisha yangu nimeshuhudia urais, marais wanne. Kenyatta sikujua, ni Moi, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta, huyu ni wanne. Lakini sijawahi ona rais wa nchi anajishusha, anashusha hiyo ofisi mpaka kiwango Rais Ruto amefikisha. Sisi kama DAP ama Loyal Opposition tunashangaa sababu sasa ni mwenyewe amejiloa mpaka kiwango hiyo. Mimi hata singejibu rais hiyo heshima napatia hiyo ofisi, lakini vile amekuja akashusha hiyo ofisi kakuja hapa chini, tutamjibu tu, tutamjibu. Na tunangojea kama chama sasa tutoe statement ya kwamba rais, wewe ukitembea katika nchi hii unaleta maendeleo, wachana hizi siasa ndogo ndogo, timizia watu wa Kenya ile ahadi uliwapatia. Lakini ikiwa unakuja na kuanza kushambulia viongozi wetu, sehemu zingine akienda huwa hatusi. Wakati mwingine ule alikuja tena akashambulia viongozi wetu sana, akawatusi sana. Nakumbuka hata kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Ichung'wah alikuja Matanga akaanza matusi kwa viongozi wetu, akatusi Mheshimiwa Natembeya. Tukashangaa ni nini? Na kitu cha kushangaza watu wetu wa Bungoma jameni, ama Magharibi, wakati viongozi wanatoka nje wanakuja wanatusi viongozi wetu, kwa nini tunawapigia, tunawashangilia? Kwa nini tusiondoke kwa hiyo hata mkutano tuwawache peke yao? Maana sehemu zingine wanapoenda hawatusi viongozi wako. Hii ni kwamba wanapotusi viongozi wetu ni kama sisi pia wametudhalalisha sana kama wananchi wa Bungoma na wa Magharibi kwa ujumla. Hiyo ni madharau, tumedharauliwa kama viongozi, sababu sisi kama wananchi, sisi ndio tulichagua hawa viongozi. Na wakati rais anawatusi ama viongozi wa kutoka sehemu zingine wanawatusi, ni kama wanatusi sisi wananchi. Na hii ikome kabisa. Rais bado anaendelea kwa ziara yake huku. Tunatarajia ya kwamba hata rais aone ya kwamba yale ameongea haijafurahisha watu wa Bungoma, haijafurahisha watu wa Magharibi, haijafurahisha wa Kenya kwa ujumla. Tafadhali wale walio karibu na rais, hii kuna kuanga na national security juu wote wakae vizuri, waangalie rais. Mimi naanza kufikiria rais labda kuna shida, rais hayuko sawa sawa, hayuko sawa, labda waangalie na wamwambie apunguze cheche, apunguze maneno, aongee maneno machache ambayo yataridhisha Wakenya. Sasa tuko katika multi-party, inakubalika tutofautiane katika kimawazo, lakini kuanza kwa matusi, hata vijana wetu ambao tunasema vijana siku hizi, hata niona kiongozi mwingine anasema kijana amesema sijui atatumiwa askari wa mshiki. Hawa vijana pia wanaangalia sisi kama viongozi. Kama rais wa nchi anatoa matusi hivi, mnafikiria vijana wetu hawa wadogo, kusema kweli, wanatuangalia sisi, watakwenda kututusi. Na hao wanapotoa tu hata si matusi, wanapotoa vitu kwa mitandao ya kijamii, wanashikwa, wengine wananyongwa, wanauawa. Lakini viongozi wanafanya kama tuseme kijana yeyote angewekwa kwa mtandao, mtu yeyote angewekwa kwa mtandao, matusi kama yale kwa viongozi walioko serikalini, si wangekuwa washashikwa? Sisi hatuna uwezo wa kushika rais, lakini tunawaomba tu wale ambao handlers wa rais, tafadhali tafadhali, hiyo ofisi ni kubwa sana, hiyo ofisi kila mtu anaangalia. Kwa hivyo ninaomba rais, shughulikia watu wako wa Kenya, watu wako wa Bungoma vizuri, pasipo matusi, pasipo kudhalalisha viongozi wetu. Ulikuwa pia umeniuliza kuhusu basari za huko Bungoma. Kusema ukweli, Control of Budget alisema ya kwamba basari sio majukumu ya serikali za county, kwamba sisi tunashughulikiwa ECD na VTC, Vocational Training Centers, na hii ingine high school na colleges ni national government. Ndio wakasema sasa basari isikuwepo, lakini kuna makubaliano ambayo county inaweza weka na serikali kuu ama idara, wizara ya elimu, ili tuwe na makubaliano tuanze kupatiana zile basari. Sisi kama county ya Bungoma, kama county assembly tumeongea na executive yetu na governor, tunarudisha hii basari kutokea mwaka kesho. Hii budget ya mwaka unaokuja tukifika June to July, tumeongea, tunapanga tutakuwa na hizo basari zitarudishwa.
Ili watu wetu waanze kupata, kwa sababu saa hizi tumekuwa na pressure sana kwa ubunge, sababu sasa kila mtu anaenda kwa mbunge, lakini sisi tukiwa nazo pia tunapunguza hiyo pressure, sababu watu wetu, kusema ukweli, katika hii serikali watu wetu wamekuwa maskini wengi sana. Tunatembea huku tunaona watoto wasomi, lakini tutakaporudishiwa hizi bursary tutasaidia watu wetu kwa kiwango kikubwa sana. Sisi kama kaunti ya Bungoma tuko na mashamba yetu kama counties, na national government pia ina mashamba yao. Tuliona shamba la kaunti hii Mheshimiwa Wangamati alinunua ekari 32 kwamba kaunti itaweza kutumia. Serikali kuu ikakuja ikachukua inajenga pale affordable housing, inajenga kwa shamba ambalo ni kaunti ilinunua. Tukanyamaza. Vile vile tumeona sasa uwanja ndege sasa ile rais anakuja kesho kufungua, kuzindua sijui smart city or something, ambao watu wa Bungoma hawaelewi nini inaendelea. Hii uwanja nakumbuka rais alikuja tukawa na ibada hapo in the denominational service, ikawa akatuwashua watu Bungoma ya kwamba hii ni ya KAA, Kenya Airports Authority, lakini itakuwa ni gazetted irudi kwa county, tuwe na change of user ili watu wa Bungoma waamue watafanyia nini lile shamba. Kitu cha kushangaza, hata sisi kama viongozi tumeona tu huwa inawekwa contractor hapo pale. Wakati tulilalamika kidogo nini inaendelea, wakapanga panga haraka haraka kwamba tuwe na public participation ili watu wahusishwe. Haikufanyika na tayari contractor alikuwa ameingia katika site. Hiyo tayari ni kuvunja katiba kabisa. Mwananchi wa Bungoma hakuhusishwa. Umeanza tayari umeaward mtu contractor hapo ndio una plan public participation na haikufanyika. Hivi leo vile tunaongea, anakuja rais kuzindua huu mradi wa Smart City pasipo kuhusisha wananchi, public participation. Hiyo ni ya kwanza kabisa. Rais hapo si anavunja sheria? Mimi najua huyu rais hakuunga hii katiba mkono, ndio maana labda anafanya hivyo. Na tumeambiwa hata kuna court cases hapo ya kusimamisha hiyo mradi kwanza, amepuuza hiyo yote. Sasa tunaelekea wapi? Hili shamba kama watu wa Bungoma tuna demand, kwa sababu kama county tunaambiwa, kwa sababu hii uwanja imehamishwa imeenda Matulo, tunaambiwa kama county tutenge pesa ya kununua shamba Matulo, kupanua hiyo uwanja ndege ya Matulo. Tena county inanunulia national government shamba, ili hali hili the same national government imechukua inaweka vitu zenye hatuelewi. Labda akikuja kesho atatueleza ni nini inaendelea hapo. Serikali tangu lini serikali inaingia kwa biashara? Sababu supermarket zitakuwa hapo, anajengea supermarket. Hizo vitu zikijengwa vile wamesema wenyewe bila watu wa Bungoma kuhusishwa, itakuwa ya nani? Itakuwa ya national government. Wale watu watakodesha hapo wakirani hizo biashara, hizo pesa zitakuwa zinaenda kwa mfuko ya nani? Itakuwa inaenda kwa National Treasury ama wapi? Watu wa Bungoma wanajiuliza. Hiyo mradi sisi kama watu wa Bungoma hatujahusishwa. Kama mimi binafsi, mimi napinga. Hata kama itakuwa na manufaa, ni mradi unaweza kuwa labda wa manufaa kwa county, ni vyema, lakini wangehusisha wananchi wa Bungoma, tutembee kwa pamoja ili wananchi wa Bungoma wa own that project, wajue ni nini inafanyika na wahusishwe, wajue ni yao. Lakini panapofanyika hivyo, sisi tunaona tu hiyo ni private matter ambayo serikali imeingilia, ama shamba letu hilo limenyakuliwa. Asante sana.
Asante. Na leo hii niko hapa kwa niaba ya wenzangu na wakiwa wana Bungoma wote. Juzi tumeambiwa rais anakuja kuzindua miradi hapa Bungoma, na kwa sababu ni rais wa nchi, tukaona ni vyema vizuri atutembelee sisi kama watu wa Bungoma, kwa sababu hata hivyo alipata kura mingi sana huko, lakini alikuja kwa lengo la kuzindua miradi zenye ziko zinaendelea na zile zimemalizika na zile pengine kulaunch zingine zenye zimeisha. Nataka niseme ya kwamba sisi tulifurahia, tunasema pengine kiongozi anatuletea kitu ya maana kama president hapa Bungoma, lakini ya kushangaza ni kwamba tulisikia maneno alileta, hakuongea kama kiongozi, kama president wa nchi, Kwa sababu hata mimi MCA matamshi alitoa hapo akiambia wananchi wa Bungoma haikuwa mazuri. Najua sio vyema uanze matusi badala kutuambia maendeleo yenye umetuletea, yenye ile umetufanyia hapa Bungoma. Na sisi hata watu wa Bungoma pale awali tulikuwa tumemwambia rais, ukikuja kwetu, kuja umalize hizo miradi ulianza. Kwa sababu kuna miradi mingi ameanza na yote imekwama, haijamalizika. Na kila siku anakuja kwa miradi mipya. Anasema anafungua hii, anataka hii, lakini ile alianza haijaisha. Tungependa amalize ile miradi alianza nayo iishe kwanza, ndiye atuletee miradi ingine mipya. Na hiyo kitu kama ile alikuwa ameenda sijui ati Safaricom sijui nini hizo ma classroom, hiyo sio pesa ya county government ama ya national government. Sisi akikuja huku anakuja na vitu yenye haina uzito, na akienda sehemu zingine unasikia ameacha huko mamilioni ya pesa ya miradi, lakini akikuja hapa Bungoma hatuoni hata mpaka saa hii ukiuliza nini muhimu ametuletea ama amekuja ama tumepata kama watu wa Bungoma, hatuoni kabisa vile. Haswa mimi nataka kushutumu hiyo matumishi ya ama matamshi alisema ya matusi, maneno atumia matusi kwa watu wa Bungoma ama wa Western. Unajua yale maneno alitumia, hata mimi naogopa kuyarudia kama kiongozi. Haikuwa maneno mazuri, maneno inaenda personal mpaka kwa boma ya mtu. Na ndio mara ya kwanza nataka naanza kugundua ya kwamba kumbe waziri wa Eugene wakati alikuwa waziri, kumbe alikuwa mwaminifu, he was not a looter. Kwa sababu anaambiwa hana shamba, hasijui hawezi kufanya nini, kwa sababu he never looted, hakuiba mali ya serikali. Sasa yeye kumbe alikuwa anafikiria yeye aibe ndiye akuwe na mali kama wengine, lakini kumbe alifanya kazi mzuri, hakuloot, hakupata mali yenye haistahili. Ile ilikuwa jasho yake, kumbe hakuwa, naona ni kama ni waziri mwenye alikuwa anafanya kazi yake bila kupora. Kwa sababu angepora ndiye angekuwa na hizo vitu zote. Alikuwa anasema ati hana nyumba. Alikuwa anafanya kazi na hiyo pesa alikuwa anapeta kidogo, alikuwa anatumia wananchi, anasaidia wananchi. Sasa hapo na pesa ya kusema ajenge nyumba ama akuwe na mali kubwa, ile kidogo alikuwa anapata alikuwa anasaidia wananchi. Lakini sasa naona kumbe rais anataka wale watu wanapewa cheo kama waziri wa loot wakuwe na mali baadaye, kwa sababu watu wengine hata ukiwauliza wewe toa wapi hii mali, na ukienda huko na kitu, hiyo matusi haikuwa mzuri. Na nataka niseme ya kwamba ni kama madharau kwa sisi watu wa Western. Nasema hivyo kwa sababu sijawahi ona president ameenda kwa area zingine kama kule Nyanza aanze kutukana wale watu wa huko, ati kwa nini mko kwa ODM, ati kwa nini nyinyi ni maskini. Lakini akikuja huku kwetu anatutusi, na watu wetu wa Bwana wa Bungoma tunapiga makofi. Na ujue cha mwenzako kikinyolewa, jua yako pia iweke tayari, kwa sababu yoyote inaweza ikafanyika. Kile kitu nataka niambie wananchi pia, tusikue haraka kupigia makofi matusi mtu mwenye anatusi mtoto wetu. Waache sisi kama Waluhya pia tutetee watu wetu. Ingekuwa mahali pengine watu wangekuwa wamejazana wanasema hii matamshi ilikuwa mbaya, lakini hapa kwetu mnaipigia makofi. Naelekea imebaki miezi 2 financial year ishe, hakuna mradi hata mmoja ya this financial year yenye hata contractor amepewa hata barua yoyote hata moja. Sasa hakuna chochote inaendelea hata kule mashinani kwa wodi yetu, kwa sababu ni kama governor amelala, executive imelala, hakuna chochote inafanyika. Ukisikia kitu ati governor anafanya kitu, unasikia tu tuta, mkutano ya tuta, lakini hata kwenda kule mashinani kusema hii kazi imeanza ama wamepeana ama kwa kandarasi hii fulani imepewa mtu fulani ama wamefanya wamemaliza procurement process, watu wako kwa ground, hakuna kile kitu. Tunasikia tu ati tuko na mkutano ya two term. Sasa mahali hapa pa two term imetumaliza. Ndio maana kuna wakati nilisema gavana wetu angeamua kama ni kuresign aanze kufanya hiyo kazi ya two term, because hiyo kazi ya two term kutembea kila siku anatembea Kenya mzima, Western mzima ni yeye hapo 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 hapo, amesahau mambo ya Bungoma. Na hivyo ndio tulikuwa tunasema kwamba gavana kama ungekubali hiyo kazi pia ni cheo kubwa, resign kama gavana, tujue hatuna gavana, tujue nani ataingia kwa miguu yetu, pengine tujaribu kusukuma tutingishe hii gurudumu ya maendeleo ya hii county, otherwise imelala sana. Na tena pia nataka niambie watu ya kwamba hapo nyuma hatukuwa na bursary, na hii serikali tu, hata county zingine zinapata, but because hawa hawana interest, yani hawaoni maana, hawana haja, ndio maana mpaka saa hii hatuna bursary, hatupeani bursary vile tulikuwa tunapeana.
Nataka nishukuru ya kwamba the last time tulikutana na president alikuwa amesema ya kwamba tukipitisha hii budget ya this financial year June, we shall insert in sasa hiyo mambo ya bursary. Wakati napitisha tuone vile tutasaidia wazazi, wanafunzi kwa mashule, kwa sababu mambo ya karo, mambo ya fees na vile unajua uchumi hii kaunti yetu ama Kenya imekuwa mbaya, lazima tuna familia ziko chini, tuwasaidie vile wanaweza wakajimudu kwa kulipa, tuwasaidie kidogo kidogo kwa maneno ya karo.
Kututembelea sisi kama kaunti ya Bungoma. Kibinafsi, wodi yangu kama ya Bukembe East, kuna mambo ambayo president aliahidi na amefanya. Kwa mfano, soko ya Bukembe alisimama pale akaahidi akasema hapa ataleta pesa, na kweli nimeona wamepatiana contractor, soko karibu inaanza. Cha pili pia nataka nishukuru kwa ajili ya barabara ya kutoka Bukembe kufikia Mtomolo, naona wamepatia contractor kwa kuweka lami, hiyo nataka nishukuru. Na pia kwa upande wa Nzoia Sugar Factory, wakulima wale ambao miwa yao inakatwa saizi, after 7 days, 14 days wanapata pesa. Lakini mimi nataka kuomba waziri wa finance na nataka kuomba pia chairman wa AFA na waziri wa agriculture. Kwa nini National Assembly imepitisha pesa zikuje walipe wafanyikazi, walipe retiree kwa viwanda zote za miwa, lakini nyinyi mpaka saizi hamja release pesa? Watu wetu wanaumia, watu wetu wengine hata wamekufa. Tafadhali bwana waziri, muharakishe haraka zile fedha ambazo mlikuwa mumetenga kulipa wafanyikazi wa miwa, wafanyikazi wa viwanda vya sukari Nzoia ikiwemo ndani, na pamoja na retirees. Mulipe hawa watu kwa sababu wanapitia hali ngumu. Watoto wao wamefukuzwa kwa mashule, wengine wamedefer, wengine wameacha shule kwa sababu hawana school fees. Jambo lingine ambalo pia nataka niombe president wetu, na hii naomba kwa unyenyekevu kabisa, hii airport yetu ya Matulo, sisi tunataka president ukirudi tena utue hapo na ndege kwa hiyo uwanja. Tena kile kitu ambacho nataka nimuombe rais wetu, najua anatupenda sisi kama watu wa Bungoma, ni hii barabara ya Musikoma Dorof. Hii barabara imekuwa wimbo kwa miaka mingi sana, na mimi nikiangalia uwezo na capacity ya president wetu, hii ni kitu kidogo kwake. Pia barabara ya Misikhu Brigadier, hii ni vitu ambayo hii barabara imekuweko karibu president sasa huyu akiwa ni watatu. Ninaomba president haya mambo ukitumalizia, na pia uwanja wetu wa Masinde Muliro wamalize haraka. Hii ni vitu president ambayo itakuongezea ponga point na itafanya watu wetu vile walisimama na wewe 2022 waendelee kukusupport na kusimama na wewe. Kwa hivyo ninaomba tu kama kuna utepetevu wa contractors ambao wamepewa hii uwanja ya Masinde Muliro, kama kuna utepetevu wa contractor wa barabara ya Musikoma Dorof na Misikhu Brigadier, naomba president, wewe una uwezo wa kuongelesha hawa mawaziri wako wahakikishe hii project imekwisha mapema kabla tuingie katika uchaguzi. Hii ikikwisha mapema president, ni vitu ambavyo maendeleo ambayo itafanya watu wetu wakaweze kufurahi. Pia nataka niombe president wetu, tuko na NTSA offices hapa. Wakati tulikuwa hapo kwa Madaraka Day, ilikuwa hiyo NTSA office iweze kufunguliwa na haijafunguliwa. Ningeomba president, hii ni kitu ambayo unatu, kwa sababu jengo liko, kila kitu kimetengenezwa. Wakitusaidia hiyo, vijana wetu pia watafurahia sana. Ya mwisho ni mambo ya stima. Hii mambo ya stima ninaomba president, pia sisi kama Bungoma tupewe regional office. Tupewe regional office ya stima ili watu wetu pia wakuwe na nafasi. Watu wa Trans Nzoia, watu wa Busia Hii iserve kama Western Region, kwa sababu regional office yenye iko hapa ni Kisumu na kule ni mbali, President. Pia ninaomba ofisi za KeNHA, pia tupewe pia ofisi za KeNHA regional ikuje hapa. Hii ni vitu ambavyo itatusaidia rais wetu kufanya hii kaunti yetu ya Bungoma ikue. Nimeshukuru umetupatia smart city. Na hii smart city inahitaji vitu kama hiyo regional office ya Kenya Power ikue hapa, regional office ya KeNHA ikue hapa, kwa sababu sasa sisi tuko tunakuwa, na tunakushukuru President. Otherwise mimi sina mengi, nashukuru rais wetu. Hii kaunti ya Bungoma ni kaunti ambayo inampenda, yeye aendelee kutembea. Na ya mwisho pia naomba rais wetu, sisi kama MCAs tuko karibu sana na wananchi wa chini. Ninaomba pia kama utapata nafasi, ualike tu hawa MCA peke yao, na wewe ukae na hawa MCAs. MCA hawa wana maneno ambayo watakwambia ya mwananchi wa chini kabisa, na haya mambo yanaweza kukusaidia wewe kwa maono ulio nayo kwa taifa letu la Kenya. Kwa sababu ukiangalia kama saa hizi, MCA wengi hawajapewa nafasi hata kwa sehemu zao. Sasa ninakuomba hii President, pia sisi kama MCAs ukae na sisi tukuelezee uzito na changamoto ambazo tunapitia. Nataka nikushukuru kwa mambo mazuri ambayo umetufanyia juzi kwa wakati tulikuwa kwa Legislative Summit kule Nairobi. Lakini sisi tunakuomba pia ukaendelee kukaa pamoja na sisi na kutusikiza. Otherwise, we are happy to host our president.